Ghasia na machafuko yaliyotokea baada ya uchaguzi mkuu yalimpata mama huyu mwenye watoto wanne akiwa mkazi wa moja kati ya maeneo yenye mabanda makubwa zaidi nchini, Mathare Area 3A. Mumewe na ambaye alikuwa tegemeo kubwa kwa familia hii aliuawa na majangili wanaoaminika walikuwa wafuasi wa kundi haramu la Mungiki.
Tukapata tu msaada kutoka kwa Msamaria mwema, ndiye alitusaidia, tukapata nyumba, tukaanza kukaa ndani. Sasa maisha pia ikawa magumu mbele ya ugonjwa, nikawa sina namna venye naweza lipa hiyo nyumba kula, hata mpaka landlord akang'oa mabati zote na mlango, watu wangu wakawa wananyeshewa tu. Sasa wao wakachukuliwa na Msamaria mwema wakapelekwa Center Care Muthaiga kwa watoto. Walikaa huko mpaka wakati nilitoka Kenyatta. Kutoka Kenyatta nikaja ndio nikaletewa watoto. Sasa pia bado sina makao mazuri, manake sina uwezo wa malipo wa nyumba, chakula ni ngumu, watoto ni wanne.
Sisi mara mingi kama babangu ameshakufa tunapata shida mingi kulipa nyumba, chakula tunapata mara moja, na hiyo chakula tukipata tunapata kupitia shida. Saa zingine tunakaa njaa, tunakosa kabisa.
Tokea pigo hilo la kumpoteza mumewe, mama huyu analazimika kufanya kazi ndogo ndogo za mkono ili kuyakimu maisha. Mwanaye kifungua mimba hulazimika kila mara kumsaidia mamake katika uoshaji nguo ili mapato yaweze kuwatosheleza.
Na kurudi huku maisha yako naye ni ngumu. Anasaidiwa na well wishers wale wako naye kidogo, vile amesema mtu akupatie 200 ama 500 anasukuma naye, lakini unakuta ya kwamba maisha inakuwa ngumu kwake kwa ajili sasa anaona ya kwamba katika hiyo post election ndio inafanya sasa anakosa maisha, maisha yake inakosa inakuwa ngumu.